Sema game imechange sana sasa hivi.
Sana sana sana.
Game imechange. Ndio maana watu wamekaa sana kwenye matreni wanapiga sana kazi.
Mm.
Bwana vipi?
Ah, inakuwaje kaka?
Fresh kama kawa.
Bwana mmepoa?
Kama kawa.
Tupo bwana, mimi natoka ofisini hapa.
Eh.
Ngoja ndio mida yetu ya kurudi watu ofisi.
Eh, naona kaka.
Haya bwana.
Haina noma bwana.
Haya.
Haya.
Mzigo vipi mzee?
Vipi?
Mbona simu zangu uokoti kila siku, kila wakati nakupigia simu afu mwisho wa siku uokoti nakuwaje?
Napatikana lakini.
Ah, unapatikana vipi vipi?
Mbona namjua?
Kwanza ile dili umelimaliza?
Eh, fresh, nimempatia simu yake jana.
Simu gani kwanza kapata, 13 au 14? Maana alikuwa anataka 15 Pro Max, mwisho wa siku akaamua kugaili bwana hata 14.
Bizi. Wewe unajuana nayo mchizi?
Anajuana naye huyu mwanangu, mbona kitambo tu.
Ah?
Eh, huyu jamaa ni winga wa simu Makumbusho pale, ndo mishe zake hizo. Maana ukitaka simu yoyote unaipata kupitia huyu jamaa.
Kizigo. Njoo. Bizi njoo. Njoo Kizigo, njoo, njoo. Vipi?
Ai, mwanangu, unajua maisha unaweza ukakosa vitu vingi sana kwa sababu ya kujibu.
Kwa hiyo degree yako kaka ndo wataka utuongope sisi, we mtu wa ofisini.
Sasa kama issue haya ya madili ya simu, si mara kibao watu wanaenda kununua simu wenyewe, sio wewe ungekuwa unawaletea.
Kwa nini ungetuambia wewe bwana, mimi fundi simu au mimi nauza simu Makumbusho, kulikuwa na shida gani? Au kisa degree kaka? Unaweza ukakosa kazi kipumbavu. Huyu bwana kila akipita hapa, habari za saizi natoka ofisini, mimi mtu wa ofisi.
Sisi tunajua kaajiriwa labda ofisi za serikali huko.
Si tunajua kaajiriwa posta labda huko Masaki, ofisi za serikali na degree yake, kumbe winga wa simu Makumbusho. Fala wewe, unakuja unakosa kazi kizembe. Sasa watu mtaani hapa singekuwa wewe wote tunamwangalia yeye.
Eh, watu wangekuwa wanasoma yeye tu.
Wangapi wanataka simu, wangapi wanatumia simu? We acha ujinga, utakufa njaa bwege, degree haitumiki hivyo.